Habari na uhali gani mwana Azam FC? Karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha Azam FC TV. Kipindi hiki kinakuja kila siku ya Jumanne kupitia chaneli yetu pendwa nambari 1 ya michezo Tanzania, Azam Sports 1 HD ya Azam TV. Hapa utapata taarifa zote muhimu zinazohusu kikosi chetu cha Azam FC, matukio ya ndani na nje ya uwanja, pamoja na mahojiano na nyota wetu. Usikose, endelea kubaki nasi na usiondoke kando ya runinga yako. Mwana Azam FC, tunaanza kipindi chetu kwa kuangazia mchezo wa marudiano dhidi ya Al Merrikh ya Sudan Kusini. Mwana Azam FC, katika harakati za kuelekea mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Al Merrikh ya Sudani Kusini, mashabiki wa Azam FC kwa kushirikiana na timu ya Azam FC Media wamezindua kampeni maalum za hamasa. Lengo ni moja tu, kuhakikisha wana Azam FC wanajitokeza kwa wingi na kuujaza uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Leo kwa mara nyingine tena tumefika hapa kiwanda kikubwa kabisa cha Mwandege kwa ajili ya kuendelea na hamasa yetu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 28 dhidi ya Al Merrikh. Kwa hii ni hamasa maalum ambayo tumeiandaa Umoja wa Mashabiki pamoja na idara ya masoko ikiunganishwa na idara ya media. Tunaungana kwa pamoja kuhakikisha tarehe 28 mashabiki wanajitokeza kwa wingi.
Tunatembea bega kwa bega na jezi zetu bora kabisa za Azam FC na zile kadi za mashabiki wa Azam FC kuhakikisha mashabiki wote wa Azam FC wanapata jezi na wanapata kadi zao bora kabisa.
Tumewapokea ndugu zetu hawa wa Azam kwa ajili ya hamasa kwa mechi ya kesho ya tarehe 28 ambapo Azam atakuwa na mechi ya mkondo wa pili wa mechi za CAF kwa ajili ya mashindano haya yanayoendelea Afrika, na watakuwa na mechi ya raundi ya pili dhidi ya El Merreikh ya Sudan. Hii ni hamasa tu kuonyesha kwamba Jumapili Azam anatakiwa kushinda na watu wanahamasishwa kufika uwanjani.
Kwa majina anaitwa Maria Nyelembe, ni HR officer wa kampuni ya Bakhresa Food hapa Mwandege. Kwanza kabisa tunapenda kujumuika na wafanyakazi wenzetu kutoka Azam Football Club. Ninachotaka kuwasihi wenzangu, wafanyakazi wenzangu, tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 28 katika kusherehekea katika timu yetu.
Ni jambo zuri kulingana na ndugu zetu kuja kutuendelea, ni wanatupa hamasa na sisi pia tutajitokeza kwa wingi uwanjani kushabikia ndugu zetu, naamini tutashinda.
Kwa majina naitwa Ziana Bakari, ni mfanyakazi wa Azam Bakhresa. Na furaha kuwakaribisha wafanyakazi wote, ndugu jamaa na marafiki katika kuisapoti timu yetu tarehe 28. Usikose.
Azamu hii inawambia balaa lake ni zito, msimu tumedhamiria watakiona cha moto, vifaa vilivyoingia ni mwendo wa mkong'oto. Hili sasa dambwe letu, tukutane Jumapili.
Katika mwendelezo wa hamasa hizo, leo tumetembelea wafanyakazi wa kiwanda cha vinywaji laini kilichopo Mwandege. Hii ni hamasa ya kuhakikisha ifikapo tarehe 28 Septemba mwaka huu 2025, mashabiki na wapenzi wa soka tunajaa kwa wingi katika dimba la Azam Complex Chamazi ili kuipa sapoti timu yetu ya Azam FC kwenye safari yake ya kimataifa. Hivyo basi, njoo nasi tuungane kama familia moja ya Azam FC.
Azam imeasisiwa na makampuni ya SSB. Kwa hiyo tumeamua kuja kuungana na wenzetu wa SSB kuona ni namna gani wanakwenda kusapoti timu.
Sisi kama Said Salim Bakhresa ambao tunazalisha unga wa ngano wa Azam, tunahitaji sapoti yenu ya kutosha kwa ajili ya mechi ya tarehe 28, kwa sababu hii mechi sio ya taifa, ni ya kimataifa.
Na bila nisiwe mkosefu wa fadhila kwamba ni ushukuru kwanza uongozi wa timu kwa hili waliloamua kutuletea timu kwenye asili, maana timu yetu imetokea viwandani na wameamua kutuletea, na sisi tunasema timu tumeipokea. Tarehe 28 tuna jambo letu na tuna uhakika hii hatuishii hapa, hii mpaka fainali.
Ile ngano bora Afrika namba 1 inazalishwa hapa Buguruni. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuja kuzindua ile kampeni yetu kuelekea mechi yetu ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mashabiki na fans wote wa Azam FC, tukutane Azam Complex Tujaze uwanja, pia jezi zetu bora za Azam FC zitakuwepo na kadi zetu bora za Azam FC zitakuwepo. Karibuni sana.
Katika mwendelezo wa hamasa na mashabiki wa Azam FC, tumekimbia jogging kwa pamoja kama ishara ya kusafisha njia na kuongeza hamasa kuelekea mchezo wetu mkubwa wa marudiano dhidi ya El Merreikh ya Sudani Kusini.
Naam, kwa majina naitwa Hector Omari, ni katibu wa matawi ya Azam FC Nyanda za Juu Kusini. Sisi kama viongozi pamoja na fans wa Azam tumefunga safari kutoka Mbeya mpaka kuja hapa Chamazi kuhakikisha timu inapata pointi 3 na kuwaondosha hawa El Merreikh. Timu iko vizuri, tuna kocha mzuri. Kiujumla timu imebadilika. Kilichotuleta hapa ni kitu kimoja tu. Leo ni sherehe za kuhitimisha kufuzu hatua inayofuata. Kiujumla sisi tumeshafuzu, ila leo ilikuwa ni sherehe ya kufuzu hatua inayofuata.
Kiujumla timu yangu ipo vizuri na ndio ilonivutia zaidi kuhakikisha ilipo tupo, kwamba tutapambana kuhakikisha itakapokuwepo. Sisi mashabiki ni watu wa 12 ambao yani ni wachezaji wa 12 ambao tunatakiwa kuwepo kila sehemu, sio kuwepo tu na kuishangilia ili kuhakikisha timu inakuwa bora zaidi, kwa sababu ni timu bora. Na ndio iliyosababisha mimi nitoke Dodoma kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuifuatilia timu yangu kuhakikisha inafuzu na kwenda mbali zaidi kufika fainali, ndio malengo yetu.
Mimi ni Mkongo, natoka Kalemie, DRC, alafu ndio kwao na Florent Ibenge. Ni coach ambaye aliyefanya historia huko kwetu kwenye timu ya taifa ya Leopard. Alafu nisikia kama amekuwa Azam. Alafu Azam ni karibu na kwetu. Kwa kuwa kuna mechi ya kimataifa ilibidi nije hapa uwanjani, nije nitizame nione namna coach wetu anaendesha mchezo na timu la Azam FC. Na ndio maana niko hapa Azam Complex, ni kwa sababu ya kufuata mechi ya Azam ili nione level ambayo coach wetu Mkongomani anakuwa nayo kwa siku hizi. Wewe si unajua ni mtu aliacha historia kwetu. Mtu anayemfuata ni mtu ambaye aliyeleta matunda mazuri. Ibenge hakutoka kwa ubaya, alitoka kwa uzuri, kakaa, alafu kaona muda umepita, karuhusiwa kwenda sehemu. Hata leo wakimuhitaji atarudi bila shida. Sasa kwa kuwa ni mtu alitoka bila doa, hakuacha hali mbaya, inabidi tumfuate na kule anaenda ili tuone namna gani kazi yake inaendelea. Na ndio maana tunakuja hapa. Wewe si unajua kwa Kifaransa wanasema entre amis et frères le choix est clair. Ibenge ni ndugu yangu, ninatakia Azam ashinde kwa sababu inaongozwa na ndugu yangu, na ndio maana.
Kwanza kwa majina naitwa Chifu Mdose, ni msemaji wa mashabiki wa Azam FC, umoja wa mashabiki Azam FC Tanzania. Kilichonivutia ni nguvu tuliokuwa nao kama mashabiki na umoja tuliokuwa nao kama mashabiki. Sisi mashabiki ni wachezaji wa 12 katika mechi. Kwa hiyo jukumu letu kubwa sisi ni kuisupport timu yetu popote, mazingira yoyote ya aina yoyote. Ndio jambo kubwa zaidi ambalo limetufanya tukafunga safari kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kuja leo hapa Azam Complex kuisupport timu yetu. Lengo kubwa ni kupata matokeo ya pointi 3 na kusonga mbele kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu, kufikia hatua ya makundi. Hiyo ndio lengo kubwa kabisa ambalo lilotufanya tumefika katika mechi hii ya leo. Matumaini ni makubwa Kwa sababu ukiangalia timu yetu jinsi ilivyoanza tangu pre-season mpaka tumekuja mechi ya mwisho na ya ligi na Mbeya City, tunaona kila siku mechi inavyochezwa timu inaona ubora unaongezeka, wachezaji wanazidi kujituma. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa. Sisi matarajio yetu msimu huu ni kufanya vizuri zaidi ya misimu mingine iliyopita. Hayo ndio matarajio tuliokuwa nayo. Ushindi wa leo ni mkubwa kwa sababu kwa aina ya timu ambayo tulikutana nayo, tumeona jinsi walivyokuwa wamecheza kwao na leo wapo katika uwanja wetu. Hapa ni machinjioni. Na kwa bahati nzuri katika uwanja huu wa nyumbani Azam haijawahi kufeli mechi ya kimataifa katika uwanja huu wa nyumbani. Kwa hiyo leo tuko hapa tunahakikisha lazima matokeo yatakuwepo, matokeo yatakuwa mazuri na magoli yatakuwa mengi kabisa. Hayo ni matarajio yetu makubwa kabisa katika mechi ya leo.
Pasi Azam FC mchezo huo wa kwanza, lakini Azam Complex Chamazi
Mwana Azam FC, ni dhahiri shahiri kwamba jambo ambalo tulilisubiri kwa hamu ni kushuhudia mbungi safi yenye nyota wapya. Na kwa mara ya kwanza mashabiki walipata fursa ya kuwaona nyota hawa wakiuwasha moto wa Ibenge hapa katika viunga vya Azam Complex Chamazi. Na sasa hebu tushuhudie jinsi mambo yalivyokuwa.
Kikiwa kwanza na nane ambaye atakwenda kuanzisha mpira katikati upande wao. Alianza amejihakikishia nafasi Sadio Kanouté mno anaiacha kazi yake izungumze limbi yake kama ilivyo kwa Faisal Salum ambaye kabisa Dar es Salaam anawafahamu Azam FC, anaongoza mabao 2-0. Amepigwa mpira mrefu kutoka chini, lakini anakamata mlinda mlango Mogdi, jaribu kutokea pembeni sasa. Eric aingiza mpira wa ndani, Zuberi Foba ameiona, anapoteza mpira kwa Faisal Salum. Faisal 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 anataka kufunga nje ndani kama alivyofanya kwenye mchezo wa kwanza, lakini alikuwa na nafasi ya kuweza kufanya kitu bora zaidi. Jephte Kitambala alionyesha, na bila shaka amekumbushwa kucheza kitimu zaidi Faisal, lakini umepotea ule mpira. Anapunguzwa Jephte Kitambala, alipunguzwa Jephte Kitambala, pasi yake imenaswa ile na Kimalok, wanaochukua tena Azam FC. Nathaniel Chilambo anamwacha mtu chini. Nathaniel Chilambo anaingia mwenyewe ndani ya box, anajaribu kuweka mpira ambao unatolewa nje, ambaye amekuwa na nyakati nzuri kwa sasa kicheza, anapitishiwa Sheikh Mukoro, ametoka nyuma. Sheikh Mukoro anaingiza mpira juu juu, lakini unatolewa tena nje na Faisal. Aliweka mpira lakini Faisal alikwenda kuwa kikwazo. Na pili ilichukua na Sports Club Villa Majogoa kutoka. Ni mpira mrefu kwa Jefte ambaye anasukuma, ambaye amecheza foul Jephte Kitambala Bola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, msimu unaomalizika nyuma ya Horso Mwaku ambaye Baraketi Meet. Pasi yake imefika kwa Faisal Salum alilopita. Faisal anategewa Sadio Kanouté kwenye nafasi, amepita Nathaniel Chilambo, anampunguza mtu Chilambo, inawekwa pasi nyingine ndani, kinashindwa kufanya kitu. Pasi kwa Msindo, anapotezwa mpira kwa Jefte ambaye ameshika Msindo akaenda kucheza foul. Naam, tazama alivyofanywa vibaya Malok, mpira ambao aliondoa ule kipambana Jephte Kitambala Bola, aliweka pasi ya ndani Jefte kine Ishimwe ambaye alikuwa kwenye nafasi. Faisal anaweka ule mpira pembeni, Yoro Diaby. Dakika 30 zimeondoka, kiwa mbele kwa bao moja Azam FC. Pasco Msindo, Pasco Gaudens, pasi mpitisha kwa Jephte Kitambala. Jefte ameucheza mlinda mlango, inakuwa kona. Alitengewa ule mpira mshambuliaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jefte kwa pasa kupenyeza ile, lakini ilikuwa ni near post. Ametangulizwa pasi kwenda kwa Faisal Salum. Faisal mpira ambao anababatiza ule Sopu. Faisal tena, Faisal, Faisal Salum, Sadio Kanouté Putin, Abdul Suleiman anapewa tena Abdul Suleiman Sopu, Abdul Suleiman, James Akaminko, Akaminko James, Lusajo Mwaikenda ametanguliza mpira kwa Abdul Suleiman Sopu, naingiza pasi ndani kwenye nafasi Nasor Saadun, bao la pili kwa Nasor Saadun. Fanya.
Za kwenda kucheza ule mpira wakati ambao anakwenda kugongana na mwamba Nassor Saadun, huku akikamilisha mishi na yeye kuwa ni mshambuliaji, inabidi afunge kwa mbali akitabasamu Florent Ibenge ya Azam FC. Pasi ile nzuri sana Lusajo Mwaikenda kwenda kwa Abdul Suleiman, akujiuliza acheze vipi pale Sopu, aliiweka tu kwenye njia. Pocha Nassor Saadun alikuwa kwenye eneo sahihi kwa wakati sahihi na kuandika bao la pili. Kweli mwanamume anakula kwa jasho, ndicho hiki ambacho anakutana nacho Nassor Saadun. Full time KMKM dhidi ya Azam FC katika hatua ya pili ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika.
Hakika hakuna mchezo rahisi.
Yote yalikamilishwa na utangulizi dakika ya 18 Azam FC na bao tupu kwa kipindi cha kwanza
Unajua nini? Wapinzani walikuwa hawana cha kupoteza siku hii ya leo, kwa hiyo walikuwa na motisha kubwa. Nafikiri hatukucheza katika kiwango chetu bora kabisa kwa sababu tulikosa nafasi kadhaa za wazi, lakini jambo zuri ni kwamba tuliweza kutengeneza nafasi hizo, na hilo ni jambo la kutia moyo zaidi.
kabla ya Nassor Saadun kwenda kukamilisha pasi nzuri ya Abdul Suleiman Sopu kuandika bao la pili kwa Azam FC. Milioni 10 nyingine kwenye akaunti kwa
Tutaendelea kufanya kazi kwa bidii ili mara nyingine tuweze kufunga mabao zaidi kuliko tuliyoyapata hii leo.
wakifuata Azam FC. Saadun
Haya yalikuwa ni maneno ya kocha wetu mkuu Ibenge mara baada ya mechi kumalizika.
ongeza bao la pili.
There is no easy game. They don't have something to lose today, so they have a good motivation. And I think we play not as better than we can because we didn't score our clear chances. But we create clear chances that also are good things. We are going to work in that way in order to score more than we score today. We are going to prepare this game by playing Tanzanian League. So on Wednesday we have a big game to play against JKT. So we are going to be focused on this game first. And after that we are going to think about this one.
Msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukabidhi zawadi ya shilingi milioni 10 kwa klabu ya Azam FC. Zawadi hii ni ishara ya kuunga mkono jitihada za kikosi chetu katika kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa ya CAF, lakini pia ni motisha kubwa kwa wachezaji na benchi la ufundi kuendelea kupambana zaidi.
Mama amefanya sehemu yake na nyinyi mmefanya sehemu yake, kwa hiyo tunaenda raundi nyingine. Mimi ni matarajio yangu kwamba timu nne hizi zitakwenda tena kwenye hatua ya makundi. Kwa Azam na KMKM tunajua lazima Tanzania itapeleka timu kwenye makundi, lakini pia zile tatu zilizobaki tuna uhakika pia kwamba zitakwenda kwenye makundi. Sisi tayari tuna nafasi nne, lakini tunataka tuhakikishe kwamba msimu ujao tuna nafasi nne, ile misimu mingine miwili nayo tuna nafasi nne, kwa sababu pointi za timu nne zitakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo hii itakuwa kama kiti chetu sisi, hao wengine watahangaika huko, sisi tutakuwa tuko hapa. Haya yote ni mazingira rafiki yaliyowekwa na serikali ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan.
Nashukuru sana. Kama rais wa TFF anakiri kwamba Mheshimiwa Rais ametengeneza mazingira mazuri, mimi nani nipinge? Hivi nikisema Samia oye, nitakuwa nimekosea? Samia oye! Samia oye! Ameweza hajaweza? Kwenye michezo tunamdai hatumdai? Tuwakabidhi, tunawakabidhi wachezaji wa Azam. Njoni Faisal, mbona mnafichama? Hautaki hela? Tunawakabidhi wachezaji na viongozi. Ndugu yangu, tunawakabidhi shilingi milioni 10 fedha za goli la mama kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni zawadi yake ya motisha ya ushindi wa magoli mawili leo. Hongereni sana dhidi ya El Merreikh, timu ngumu kabisa. Hongereni sana. Nasikia wachezaji.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo wetu salama. Haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, lakini tumejipanga vizuri na tumeweza kuipeleka timu raundi nyingine. Pili, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wote ambao mmeweza kujumuika na sisi kwenye siku hii ya leo. Uwepo wenu ndio umezidi kutupa nguvu sisi, kwa tunawaomba msichoke, muendelee kuja kwenye mechi zinazokuja, nasi hatutawaangusha. Pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hichi anachokifanya kwetu, kwa maana anatupa nguvu kwenye kila mechi inayokuja mbele yetu. Tuseme asante sana.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe bwana, kwanza zitafika hizo?
Hizi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupa motisha kama watoto wake, anatusupport sana katika sekta ya michezo. Pia tunapenda kuwashukuru sana TFF, wanaendelea kutuunga mkono, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kupata ushindi wa mchezo wa leo. Samia oye!
Aandae mangapi mechi zinazokuja? Njoo kwanza. Ziandaliwe ngapi mechi inayokuja?
Mheshimiwa, mechi zinazokuja njoo nazo nyingi.
Ngapi? Ngapi? Hizo ziko 50.
Njoo kama 50.
Kwa niaba ya Azam FC tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa hichi sisi na timu zingine shiriki kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia tunapenda kuishukuru TFF, Mheshimiwa Rais Karia, lakini pia na Mheshimiwa Msigwa amekuwa bega kwa bega na hizi timu zote zinazoshiriki kimataifa. Si hatuna la zaidi ya kusema, tunasema asante sana mama. Mama hana mbambamba.
Mwana Azam FC, mara baada ya mchezo wetu wa kimataifa, sasa tunarejea nyumbani kuendeleza mbio za ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Safari hii tunakutana na JKT, timu ambayo kocha wetu mkuu Jean Florence Ibenge ameeleza kama wapinzani wenye ubora na nidhamu ya kiufundi. Kocha mkuu Ibenge amekumbusha kuwa katika mchezo wa kirafiki wakati wa maandalizi ya msimu mpya kule Karatu, JKT waliweza kutuadhibu. Sasa wanakuja Chamazi wakiwa wanajiamini haswa, lakini kwa mshikamano wa mashabiki wetu, kikosi chetu kiko tayari kuhakikisha matokeo yanabaki nyumbani.
First of all, I want to say that we play against JKT during the pre-season, and we lost this game. We trust ourselves, and we are going to do all the best to get points. It's what I said. For each game, we have to put our target to get points. If we can take 3 points, we have to take 1. Football is not pressure for me. I like football, so each time I have a game, I'm happy. I'm happy to play. I don't have any pressure. And for any game, I don't to have any regrets when I have a good game, a big game. I just want to enjoy it. And I tell my player to enjoy the game, not to have pressure.
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tunawajua JKT wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri ambao wamesajili msimu huu, lakini sisi kama wachezaji tutafuata maelekezo ya mwalimu ili kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji tunajua mchezo wote ambao uko mbele yetu ni muhimu. Kwa hiyo mchezo wote ambao uko mbele yetu tutapambana ili kuipambania Azam FC na kupata alama tatu katika mchezo ambao uko mbele yetu. Kwa mchezo wote sisi tutapambana kama wachezaji, tufuate maelekezo ya mwalimu ili kufanya vizuri.
Mwana Azam FC, hadi kufikia nukta hii hatuna la ziada. Asanteni sana kwa kuendelea kuwa nasi, kuunga mkono klabu yetu ya Azam FC na kushuhudia kila hatua ya klabu yetu. Kumbuka, usikose kujiunga nasi katika kipindi kijacho, na daima ushindi ni wetu. Na mwisho, shukrani za dhati kwa familia pamoja na mashabiki wetu. Kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.